Kipi ambacho kilizungumzwa siku ya leo katika kikao?
Tumezungumza vitu vingi juu ya muhtasari wa kazi zangu, na kubwa zaidi nadhani ilikuwa ni katika kujadili wimbo wa Alisema. Kikubwa kilikuwa ni kuhusiana na wimbo wa Alisema na elimu zingine ambazo nafikiri wasanii wote tunatakiwa kuzijua kupitia wimbo wa Alisema na kuangalia maudhui yake na kuelimishana hapa na pale.
Oya, unampata? Simu eh? Simu.
Nafikiri hilo ndio ilikuwa kubwa sana. Kubwa.
Sawa, doubt kubwa katika huo wimbo Alisema ilikuwa wapi?
Sitaki kusema sasa hivi kwa sababu wao wanaendelea kulifanyia kazi. Umeelewa? Sitaki kusema doubt ni wapi au kuna tatizo. Hamna tatizo, nadhani ni vitu ambavyo tulikuwa tunajadiliana na kuelimishana, kuwekana sawa hapa sawa hapa sio sawa.
Nipe kamera, leta. Leta.
Okay. Hakukuwa na baya kubwa lolote.
Matokeo ya kikao hicho kwamba Alisema itaendelea kupigwa au?
Sitaki kuwa mwongeaji kwa sababu mpaka haijapigwa marufuku. Ndio maana nimesema nimeitwa. Pia tulikuwa na viongozi wa wasanii Tuma watu wanajua pia, nafikiri watazungumza, tuko nao kwenye kikao, wao wanaweza kuzungumza zaidi labda kuliko mimi. Mimi sitakuwa mwongeaji sana, lakini niseme tu kikao kilikuwa ni kwa ajili ya wimbo wa Alisema.
Sawa sawa. Kumekuwa na kuitwa sana kwa wasanii BASATA hapa. Sasa hivi tunaona umechaguliwa Mwana FA, lakini kuna Single Mtambalike. Unahisi hii itaondoa matatizo yenu ambayo mlikuwa nayo? Yaani kuitwa itwa.
Sijui, maybe ngoja tuone inaendaje. Ngoja tuone inaendaje. Sitaki kuwa jaji wa watu kadhaa kuteuliwa kwenye kuwekwa kwenye bodi ya BASATA, lakini ngoja tuone itaendaje, but nachoweza kusema tu mimi sina mengi ya kuongea.
Sawa. Lakini umekielewa vizuri hicho ambacho kimefanywa na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe kuchagua wasanii ambao watawawakilisha.
Tuma wanaweza kuongea zaidi.
Tunaiona wapi sasa sanaa yetu?
Nilikuwa na wishi siku moja iwe hivyo. Amefanya kitu ambacho labda mimi mwenyewe nilikuwa nakifikiria atokee kiongozi aongeze watu fulani kwenye bodi ya BASATA, kwa sababu labda tunahisi labda kuna mapungufu fulani, ndio maana labda ito zimekuwa nyingi, but nimeona amefanya kitu kizuri. Hata mimi nimefurahi kuona Rich yupo kwenye bodi ya BASATA, Mwana FA ni watu ambao kwa muda mrefu kwenye sanaa. Ni kitu kizuri.
Sawa. Ulisema baada ya Alisema ikifikisha milioni 1 utatoa ngoma nyingine. Vipi, ina maudhui yale yale kama ya Alisema au umebadilika?
Sitaki kuwa mwongeaji tena.
Okay, na kwa kumalizia nikakupa nafasi ya kumchagua mmoja msanii ambaye unatamani aingie katika bodi, utamchagua nani?
Nitamchagua producer Cliff Funk.
Tunaomba kupita, tunaomba kupita jamani.
Kwenye tasnia ya muziki. Nadhani anaweza.
Katibu mkuu wa chama cha muziki wa kizazi kipya.
Brighton.
Yes.
Okay. Issue ya wimbo kama unavyozungumza.
Ilikuwa ni issue ya wimbo, lakini ni swala zima la kupewa elimu, kwa sababu kuna baadhi ya vipengele ambavyo vinaonekana kwamba Nay ameviruka wakati anatoa wimbo wake. Kwa hiyo kama serikali ilimuita na kuweza kumkumbusha kwamba kuna vipengele ulipaswa uvifuate. Unajua hii kanuni mpya ambayo imetoka sasa hivi, kusema la kweli asilimia kubwa wasanii hawaijui na hawaifuatilii. Sasa tulikuja kukumbushwa kwamba tunapaswa tuifuatilie, kwa sababu kama ile kanuni ingesema ifuatiliwe au visomo vile vipengele vya sheria, basi Nay angekuwa na hatia kubwa sana. Lakini tunashukuru Mungu tumeweza kuongea nao vizuri na wametuelewa, na walichosema ni kwamba wamempa nafasi Nay alete mashairi yake, anapitiwa, na kama kutakuwa na lolote basi serikali itatoa tamko. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru kwamba hakuna jambo baya. Nay anaendelea na kazi zake, na sisi kama chama cha muziki tunafurahi kuona mwanachama wetu anafanya kazi zake pasipo kubuguziwa.
Okay. Si Nay tu ambaye anaachia mziki bila kukaguliwa BASATA. Kwa nini Nay kuja kupeleka mashairi yake na kuitwa BASATA?
Kusema la kweli hilo jibu anapaswa wajibu BASATA, kwa sababu hata sisi wenyewe tumewaambia kwamba sasa hivi wasanii ni wengi sana, na ukiangalia kwamba BASATA ipo Dar es Salaam, lakini wenyewe BASATA kwa sasa hivi wametoa utaratibu mpya ambao wana namba yao ya WhatsApp ambao kila msanii anapaswa awe nayo hiyo namba. Unatuma wimbo wako, wao BASATA wanaupitia kupitia hiyo namba ya WhatsApp, then wanakujibu na kama kuna marekebisho watakujibu huko. Kwa hiyo sio Nay tu, ni kwa msanii yote, ila sasa kwa mtu ambaye anaonekana zaidi, unajua ndio rahisi kuchukuliwa hatua tofauti na yule ambaye haonekani.
Okay, unahisi wimbo wa Nay una matatizo ndani yake?
Kwa wao walivyochambua, unajua mimi nimekaa na mziki kipindi hicho mziki ulikuwa ni mgumu sana. Sasa hivi mziki kidogo umekuwa laini kiasi kwamba unaweza kusikiliza hata na watoto, lakini kuna muda fulani mziki ulikuwa ni mbaya sana, na BASATA wamechangia kuhakikisha kwamba mziki unakuwa mzuri ambao unaweza kusikilizwa na wote. Swala kusema kwamba mziki wa Nay una matatizo sana, sijaliona hilo tatizo sana liko wapi, japo kuna baadhi ya vipengele ambavyo wenyewe wamesema kwamba hivi ni matatizo, siwezi kuvitaja hapa, wenyewe watavitolea matamko, lakini kwa upande wangu mimi sijaona ule wimbo una matatizo sana, kwa sababu wameweza kwanza kumsifia rais wa nchi, unaona vizuri tu, na vile vile wameweza kusihi wa Tanzania kwamba msitegemee kwamba rais au mbunge atakuletea chakula nyumbani, unabidi ufanye kazi, umeona. Lakini vile vile ameenda kuwaonya watu ambao kila tatizo wanahisi kwamba John ndo analisababisha. Kila tatizo ni John ndo anasababisha, kiasi kwamba hata wewe na familia yako mkigombana ndani mnasema kwamba rais ndo anasababisha. Nay ameonya kule ndani na kusema kwamba hichi kitu hakipo, na kuna mambo mengi ameongea, lakini kusema la kweli binafsi nimeona kama ni sehemu yake ya sanaa, ametumia ubunifu kuhakikisha kwamba message inafika kwa jamii, kwa sababu msanii ni kioo, lakini msanii vile vile ni mtu ambaye anatoa ujumbe na kufikisha ujumbe kwa mtu na ukafika salama na sahihi kwa wakati. Yeah.
Unadhani kwenye hayo makosa ambayo ameainisha BASATA katika wimbo alisema, kwa upande wako, mtazamo wako ukiangalia ni makosa kweli ama ni zile tu?
Unajua tunatofautiana tafsiri. Ukiniambia mimi tafsiri ulichokiongea naweza nisione ni kosa, lakini mwingine akatafsiri akasema wewe ulichoongea ni kosa. Kwa hiyo kwa tafsiri niliyoichukulia mimi sijaona kama kuna kosa kubwa sana mle ndani ambalo la kusema kwamba tuchukulie ule wimbo sijui umekosa. Na ndio maana hata BASATA leo hawakuwa na, yani hawakuwa tuseme hawakuwa na zile hasira wanazokuwa nazo siku zote. Wamekuwa tu ni watu wa kutuelimisha na kutuweza kutujenga jinsi gani tufanye kazi na mziki wetu tuufanyaje, lakini zaidi wametushauri pia wasanii wajue umuhimu wa kufuata taratibu, kanuni na sheria za nchi yetu kwenye wakati tunapofanya kazi yetu ya sanaa. Unajua mziki ni kazi na kazi yetu inategemea mashabiki au walaji wanataka nini. Kwa hiyo ni lazima pia ufanye, uangalie unapo balance ile kazi unapoitoa, wakina nani unataka wasikilize. Na ukiona mizani yako iko sehemu ambayo sio salama, basi toka kule, weka sehemu ambayo salama. Kwa hiyo wanamuziki lazima pia tuangalie kwamba tunapaswa kufanya kazi ya mziki, lakini vile vile tuangalie kanuni na taratibu na sheria za nchi yetu zinasemaje.
Lakini tukiangalia wasanii wengi ambao wana nyimbo hizi nyimbo za kukosoa kosoa wamekuwa wakipata matatizo sana. Nadhani tatizo ni nini? Ni haturuhusiwi kukosoa ama kwa sababu tukiangalia pia Roma aliwahi kukumbwa na matatizo kama haya, lakini watu wakahisi ni pia ni nyimbo zake na pia alishaitwaga huko. Nay wa Mitego si mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya kwanza ilikuwa ni Wapo, alikamatwa pia Dodoma kuhusiana na masuala ya nyimbo zake. Unahisi hatutaki kukosoa ama tatizo liko wapi?
Hapana, sidhani kama hatutakiwi kukosoa. Kwa sababu kama hatutakiwi kukosoa, hii nchi yetu isingekuwa ni nchi ya kidemokrasia. Unaona, tuna demokrasia vyama vingi hapa nchini. Kwa hiyo hiyo na sisi kama wasanii, hata ukiangalia katika katiba yetu ya nchi inatupa uhuru wa sisi kuongea pasipo kuvunja sheria. Umenielewa? Pasipo kuvunja sheria. Kwa hiyo kama unaongea huvunji sheria, huna makosa na tunapaswa kuongea. Kwa hiyo sidhani kabisa kama kuna mamlaka yote inayosema kwamba watu wasikosoe. Kwa sababu hata unapokosoa ndio sehemu ya wewe kujenga sehemu kitu kiwe vizuri. Kwa hiyo hilo swala kwamba haturuhusiwi kukosoa, hilo halipo katika nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ni ya kidemokrasia ya vyama vingi na vyama vingi, na sisi hata mujibu wa katiba yetu ya nchi inatupa uhuru wa sisi kuongea. Yeah.
Asante sana. Labda lolote kwa wasanii na pamoja na Nay wa Mitego,
Sawa. Kwa wasanii napenda kuwahusia kwamba wasanii hasa wa muziki wa kizazi kipya tuwe makini sana na wakati tuliokuwa nao. Wakati huu tunapaswa tufuate sheria, taratibu na kanuni zote za nchi yetu. Tusipofanya hivyo, tuhakikishe na tujipange, tujue kwamba lolote linaweza kutukuta.
Kwa wakati huu.
Kwa wakati huu ambao ni wakati unafuata kanuni, sheria na taratibu. Sio wakati wa kuchekeana, ni wakati wa kufuata kanuni, sheria na taratibu. Kwa hiyo kama hauzifuati hizo kanuni, sheria na taratibu, utegemee lolote.